Mamlaka ya Iran inayosimamia lango la bahari la Hormuz katika Ghuba ya Uajemi imekanusha vikali madai ya maafisa wa Marekani kwamba njia hiyo muhimu ya kimkakati imefunguliwa tena. Mamlaka ya lango la Ghuba ya Uajemi PGSA imesema kupitia ujumbe kwenye mtandao wa X kwamba madai yanayorudiwa na maafisa wa Marekani kuhusu lango la Hormuz kutokuwa limefungwa hayabadilishi hali halisi ilivyo. Mamlaka hiyo imesisitiza kuwa lango la Hormuz bado limefungwa na halitafunguliwa hadi masharti yaliyowekwa na Iran yatakapotimizwa. Iran ilitangaza kufungwa kwa lango la Hormuz ambalo ni moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta, ikidai kuwa hatua hiyo ilikuwa majibu na kile ilichokiita uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mzozo huo ulioanza Februari 28 uliendelea kwa siku 40 mutawalian kabla Marekani na Iran kufikia makubaliano mwezi Juni yaliyolenga kumaliza mzozo huo. Iran baadaye ilifungua tena lango hilo, lakini ikalifunga upya baada ya Marekani, kwa mujibu wa Tehran, kuvunja makubaliano ya kuingilia utaratibu uliowekwa na Iran wa kusimamia njia hiyo ya kimkakati. Mapema mwezi huu wa Agosti, Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran SNSC liliweka masharti kadhaa kwa ajili ya kulifungua tena lango la Hormuz. Masharti hayo yanajumuisha Marekani kusitisha kikamilifu kile Iran inachokiita uchokozi dhidi yake na washirika wake wa kikanda, kuondolewa kwa kizuizi cha baharini pamoja na vikwazo dhidi ya Iran, kurejeshwa kwa mali za Iran zilizozuiwa na kulipwa fidia kwa uharibifu uliosababishwa na kile Tehran inachokita uchokozi huo. Mwana wa Maalim Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.